Baba, hela imepotea.
Eh?
Wewe mpumbavu wewe, yaani usije ukasababisha nikakushika nikakuvunja vunja mjinga wewe. Wewe utapotezaje hela kijinga? 2000 nzima tungekuwa tushakula wote hapa. Unapotezaje hela kizembe hivi?
Usimpokee hivyo lakini.
Msimpokee vipi? Si ungenipa ile 2000 hapa afu niambia msipokee. Yaani mnazidi kumtibua tu saa hizi hapa.
Bora mpaka hela nyingine nikanunue chipsi. Naomba hela nyingine.
Mara nyingine nini?
Sijui kama ana hata mia.
Ya baba.
Hivi nyewe wazima kweli nyewe? Hivi mume wangu mzima kabisa kweli wewe?
Nyumba ya moto.
4000 hiyo. 4000 hiyo. 4000 hiyo hapo tungenunua dagaa, mchele tena sio kauzu, mchele. Fungu zima, unga nusu, hata kilo tungepata hapo tungekula leo ugali. Unampa mtoto, yaani anakuambia tu nipe na wewe unampa hii.
Kuna mambo yananichanganya sana akili yangu. Navumilia, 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 lakini nachoka. Na hili naweza nikasababisha matatizo hata ya akili. Sielewi, sielewi. Lakini mwisho wake utafahamika. Ndani ya familia yangu kumekuwa na mambo ya ajabu, ndani ya familia yangu kumekuwa na mambo ya tofauti kabisa. Sisi naumia, nateseka mwenzio. Nyumba yangu sasa naona ya moto. Sijui kama unanielewa kama mshikaji wangu, sijui kama unanielewa.
Kuelewa.
Sijui ni mfumo ambao ameuanzisha mke wangu kunitesa. Lakini nahisi kabisa nitaonekana mbaya kwenye hili. Ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, hata kwa ndugu zake. Kwa kitendo nitakachokifanya. Sababu haiwezekani kose amani ya moyo wangu. Maisha yenyewe yananikosesha amani, umenielewa eh? Lakini ukiacha maisha kunikosesha amani, pia nakosa amani ya moyo. Namuomba Mungu kila siku, Mungu naomba unisaidie. Mungu maisha yangu haya. Mungu yarahisishe maisha yangu. Mungu, yani kila nikiamka, Mungu, kila nikienda kulala, Mungu, lakini bado mapigo ya moyo yanaenda mbio mpaka nataka kuwa na pressure. Hivi kaka mwili kweli kakuwa na pressure. Si kweli? Lakini najua anayesababisha yote haya inawezekana ni mke wangu, kwa sababu mimi sielewi. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya.
Endelea mama. Endelea kumtangazia. Endelea.
Tulitangaziwa kila mmoja ataondoka kwa wakati wake, lakini watu wakagoma. Safari hii hatujatangaziwa kitu chochote, lakini watu washaanza kuchanganyikiwa. Huyu ameanza kuchanganyikiwa.
Mbona tembea kama una sita sita?
Wewe unafanya mchezo eh? Wewe umeniambiaje?
Eneo lenyewe ndio hili. Tunapaswa kuwa makini kama nilivyoelekezwa. Na nimekuleta hapa mke wangu ili uweze kujishuhudia mwenyewe nini kinachoendelea juu ya mtoto wako. Kila siku nimekuwa nikikueleza mke wangu kwamba mwanao ni mtu wa ajabu sana, lakini hutaki kunielewa. Kila nikikueleza unaniona mimi kama ni muongo. Sasa leo nataka uje ujionee. Kuna kitu. Ila wewe sasa ungejificha.
We? Yaani mimi nikajifiche?
Sasa mbona unaogopa nini?
Hey,
Unajua tukiwa wote hapa wawili anaweza asitokee. Sasa tukikaa wote asipotokea tumekuja kufanya nini sasa? Au kama unaona ni ngumu basi mimi nikajificha ubaki hapo umshuhudie.
Subiri niende.
Nikajificha mimi leo ubaki hapo.
Acha niende.
Mama yangu. Mama Chili. Mama Chili wewe. Sio kaenda kujificha mbali nini wewe? Mama, simawe haya. Yanatokea wapi? Mungu wangu wewe. Tumekalo kangu. Mama Chili. Mama Chili. Haya mawe haya. Mama yangu. Mama Chili, Mama Chili.
Mama Lima, tuondoke, tuondoke huko, kuna vibwengo, sijui ni vibwengo, sijui ni watu gani. Mama Lima. Malima. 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 Wewe, amka bwana. Sio Chili mwanangu.
Ni mimi mama. Mfalme wa falme. Mwamba.
Mwamba. Uko nao vibwengo.
Yes. Hao ni wafuasi wangu.
Mama Lima, Mama Lima, Mama Lima, amka tuondoke. Malima. Ili mwanangu, nakuomba tu mtoe babako tu hapa mwanangu, nakuomba.
Kwa sababu wewe ni mama wangu, nitakusaidia.
Sawa baba. Haya baba, kweli baba, sawa baba, sisi tunaondoka baba, sawa. Asante.
Asanteni. Wewe. Mimi. Yaani kama kweli mimi ni mtoto wa kiume. Wewe mukai. Haki yangu. Wewe mukai.
Niondoke kweli mume wangu, niondoke na hali nilokuwa nayo.
Okay. Tumeshuhudia. Okay. Umejionea?
Nimeona ndio mume wangu.
Ni mtoto wako si mtoto wako?
Mwanangu.
Je, ni mchawi sio mchawi?
Ni mchawi.
Toka! Haya toka! Naomba toke. Naomba toke nje.
Sana.
Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona wewe. Na hata hicho kibongo chako tulichokiacha kule porini kisirudi hapa.
Nakutakia maisha yenye amani. Mimi najua mwanangu ndo mwenye makosa.
Nikiwa kama ni mcha Mungu nitakuwa na amani tu, lakini sio nyewe wachawi, nyewe mafitinisho maisha ya watu, mnarudisha maendeleo ya watu nyuma kwa uchawi wenu. Wewe ni mchawi.
Sawa. Mimi siwezi kukataa kitu.
Kama ulinifichia mchawi ndani ya nyumba hii, na wakati ni mtoto wako ukaficha siri kubwa ya uchawi, hata wewe ni mchawi.
Mimi nimejua leo hii, ila kwa sababu siwezi kukatalia chochote ambacho utaongea. Sawa, mimi naondoka. Mimi acha nikaanze maisha mengine mapya. Nakutakia maisha mema.
Sijui kwa nini unaendelea kuzungumza ukiwa mbele ya macho yangu. Sijui kwa nini. Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Nishakwambia toka ndani ya nyumba hii.
Chini.
Vipi mama?
Vipi nini? Tuondoke. Basi ndio umetaka tuwe hivi. Kokote tunaenda kuishi. Tumetaka. Twende.
Ndio wapi?
Mungu mlango tuondoke. Basi ndio umetaka yeye yote. Ulichokifanya chote unakijua. Hata usijitoe akili hapo kwamba hujui kitu. Tuondoke.
Mimi sikuelewi tunaondoka kwa sababu gani?
Mwanangu asante kwa sababu ni wewe. Asante sana kwa sababu ni wewe. Hivi wewe yule vibwango vinatoka wapi? Sio wewe ulioniambia kwamba ni mimi hapa chini mwamba. Mwamba wewe. Wewe mwamba. Unakuja sasa hivi unauliza twende wapi? Si mwamba tuondoke.
Tutaondokaje? Mbona unaambia sasa mnaondokaje sasa?
Tunaondokaje vipi? Wewe si mfalme, wewe si mwamba. Unaniulizaje tunaondokaje? Twende wewe na ufalme wako tukakae huko kwenye ufalme wako sasa.
Hapa sio nyumbani kwetu.
Tushafukuzwa sasa na babako. Yule kashanifukuza mimi.
Wewe ndio ulifukuza mamangu?
Ndio. Mimi ndio nimemfukuza mama yako. Na hata hivyo hata wewe pia utatoka humu ndani. Utatoka wewe, atatoka mama yako. Wote nyinyi wachawi, si wataki humu ndani. Wewe. Wewe. Sasa hivi unitishi wewe. Wewe unitishi wewe. Ulikuwa unatisha huko sio humu ndani. Wewe. Wanafamasiala nini? Wewe unatoka na mama yako anaondoka. Huko mkaangia huko. Nitaendelea kuwa na imani ya moyo wangu nikimwabudu Mwenyezi Mungu na sio nyinyi mashetani. We shetani wewe. We shetani wewe. We shetani. Wewe si mchawi.
Maana yake moja kwanza nicheke. Mama, njoo ukae. Kama ukitaka umfukuze mama yangu, sisi tuondoke hapa wote. Chagua vitu hivi viwili. Mfukuze mama yangu, afu wewe yaani tukufanye kama nyama, mimi na wafuasi wangu tule ukule wewe.
Yesu!
Mwanangu usitafute matatizo mengine, usitafute matatizo mengine mapya. Naomba tuondoke. Twende tuondoke tu mwanangu.
Mama, ukigusa tu hapo geti unakufa.
Mwanangu sitaki hata kufa. Haya baba, nimekaa hapa eh.
Achagua.
Yaani hapo unajua wewe bado umri wako bado ni mdogo. Si umenielewa vizuri. Mimi ni kama babako. Kama babako. Tunapaswa tuheshimiane basi. Yaani vile vitu vile ambavyo wewe unanifanyia mimi vile, ulikuwa unawafanyia hata watu wengine. Huko mbona wapo tu watu wengi. Wapo watu ambao wanatakiwa wafanyiwe mambo kama hayo.
Lazima chagua vitu viwili.
Si viwili?
Ndio.
Mimi mama anabaki. Mama huyu mke wangu. Yaani mimi Sasa unataka niliwe nyama mama?
Umekubali nibaki kweli?
Atabaki mama.
Peleka begi ndani. Peleka begi ndani.
Subiri. Mwanangu, hapa ndo nimepata nafasi. Yaani naomba umnyoshe huyu. Alikuwa ananipiga hapa, anipiga hapa panauma, nataka umnyoshe. Nami natamba.
Dogo chini wewe. Yaani naosha kama pilipili vile. Yaani lazima atanijua mjini.
Sasa mwanangu, kwa begi. Nataka 10,000.
10,000.
Mwambie baba yako nataka
Bila basi anatoa, lazima atoe. Ondoa shaka.